Alladhi unzila fihi alquran thumma allamahu albayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutaangalia faida zinazopatikana katika istighfar. Hutuba leo tutaangalia faida zinazopatikana katika istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nabiillahi Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake baada kuwaonya kwa muda mrefu kwa njia mbalimbali. Alitumia njia ya siri kuwaonya, alitumia njia ya dhahiri kuwaonya. Ikafikia hatua Nuhu akawaambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Baada ya kuwaonya kwa muda mrefu akawaambia, mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Mola wenu ni mwingi wa msamaha. Isitoshe, Nabii Nuhu alayhi salam akaanza kuwatajia faida za wao kuleta istighfar, na ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo, faida ya istighfar. Ndugu zangu, kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji mali, kwa mtu yoyote, faman arada alghina, kwa mtu mwenye kuhitaji mali, fa innal istighfara sababa au sababu linuzuri alkhaitha, linuzuri alghina. Kwa mwenye kuhitaji mali, basi istighfari ni sababu ya yeye kupata mali. Istighfar. Kwa mwenye kuhitaji mvua ya neema, mvua ya baraka, fa innal istighfaru au istighfara sababa linuzuri alkhaitha, kwa hakika ya istighfari ni sababu ya kuteremkiwa na mvua ya neema. Istighfar. Kwa mwenye kutaka watoto, istighfari ni sababu ya yeye kupata watoto. Kwa mtu ambaye anahitaji yeye kuingia peponi, basi istighfari ni sababu ya kuingia peponi. Angalia Nabillahi Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, pindi mtakapoleta istighfari kwa Allah, mkaomba msamaha kwa Allah, faida ya kwanza aliwaambia, yursili samaa alaikum midirara. La kwanza kabisa Mwenyezi Mungu atawanyoshereseeni mvua yenye baraka, mvua yenye neema kwa nyinyi kwa kuleta istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza, anawaambia watu wake kwamba yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawaleteeni mvua yenye baraka na mvua yenye neema. Lakini si hayo tu, wayumdidukum biamwali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishieni kipato, atawazidishieni mali. Ndiyo maana tukasema kwa yoyote mwenye kuhitaji mali, fa innal istighfara sababa linuzuri alghina, Istighfari ni sababu ya yeye kupata mali. Nuhu alayhi salamu anawaambia, kama mkileta istighfari, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atawaleteeni mvua tena yenye baraka. Kama mtaleta istighfari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishieni mali. Ndugu zangu katika imani, tuliohudhuria Ijumaa hii ya leo, mimi na wewe sote ni maskini humu ndani. Mimi na wewe sote tunahitaji mali humu ndani. Je, vipi tunadumu na istighfari? Vipi tunaishi na istighfari? Ndugu yangu Islamu, majanga mbalimbali Mwenyezi Mungu anayoleta katika hii dunia, msingi wake ili kuyaondoa mabalaa ya Allah, msingi wake ili kupunguza hasira za Allah, ni waja kuleta istighfar. Na hapa tukamwangalia Nabiillahi Yunus alayhi salam. Yunus alikwenda kwa watu wake. Yunus alikwenda kuwatangazia ukubwa wa Allah watu wake. Watu hakawa hawamuelewi. Mwishowe akawapa alama mbalimbali za adhabu za Allah. Akawaeleza kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Akawaahidi mpaka adhabu hizo wakati gani zitakuja. Lakini yale masiku ambayo kawaahidi, zile adhabu zikachelewa. Nabii Yunus alayhi salam akawaacha watu wake. Nabii Yunus akaondoka. Akaenda Nabii Yunus akaingia ndani ya jahazi. Jahazi limekwenda, linafika katikati jahazi, linaonekana jahazi limezidi na yumba, limeelemewa. Wakasema, jamani, hali hii huwa haitokei bure, lazima humu ndani kuna mtu amemkimbia bwana wake. Cha msingi humu ndani tupige kula. Zikapiga kula mara ya kwanza, zikamwangukia Nabiullahi Yunus alayhi salam. Watu wakamuonea haya, wakasema hapana, turejee mara ya pili. Zikapiga kula mara ya pili tena, zikamwangukia Nabiullahi Yunus alayhi salam. Wakamuonea haya, wakasema turejee mara ya tatu. Zikapigwa mara ya tatu kula, zikamwangukia tena Nabiullahi Yunus alayhi salam. Ikalazimika ashikwe, akamatwe, atoswe baharini. Nabiullahi Yunus alayhi salam alishikwa, alikamatwa, akatoswa baharini. Alipoingia baharini, akaja samaki akameza Nabiullahi Yunus alayhi salam. Amemezwa na samaki Nabii Yunus alayhi salam. Yasemekana alikaa ndani ya samaki kwa muda wa siku tatu, na iko riwaya inasema alikaa ndani ya samaki kwa muda wa siku 40, na kuna riwaya inasema alikaa kwa miaka 83. Lakini kauli yenye nguvu, Nabiullahi Yunus alayhi salam alikaa kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku tatu. Nini Nabiullahi Yunus alayhi salam alifanya baada ya kuingia katika tumbo la samaki? Mambo gani aliyafanya Nabiullahi Yunus alayhi salam alipoingia katika tumbo la samaki? Alipoona hapa sina ujanja, alisema maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Jambo la kwanza, Nabii Yunus alileta kalma tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Kisha baada ya hapo Nabiullahi Yunus alayhi salam akaleta tasbihi, akasema subhanaka, utakasifu ni wako. Cha mwisho Nabiullahi Yunus alayhi salam akamaliza na istighfari, akasema in kuntu minadh-dhalimin. Haya ni majuto Nabiullahi Yunus alayhi salam alikuwa anajuta.
Kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kujidhulumu. Haya ni majuto Nabii Yunus, bimaana hii ni istighfari ameileta Nabii Yunus alayhi salam. Alipoisema dhikiri hii, alipoyasema maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika tumbo la samaki. Allah alimwamrisha samaki aende nje ya bahari, aende pembeni mwa bahari, akaenda akamtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lau Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, laiti asingemtaja Allah, laiti asingemkumbuka Allah, laiti asingejuta, basi Mungu anasema angeishi katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini kilichomtoa Nabii Yunus ni nini? Istighfar, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sote humu ndani tumkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaikum bi istighfar, ni juu yetu kudumu na istighfar. Istighfar, ndugu zangu, ndiyo sababu ya mtu kutengenezewa maisha yake. Istighfar ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni istighfari. Ndio maana Qur'an nasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkileta istighfari Mungu atawapeni, ataonyesheni mvua iliyokuwa mvua nzuri, mvua yenye neema, lakini sio mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongezeeni kipato, ataongezeeni mali, lakini sio mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalieni watoto, atawajalieni mabustani. Hii ni ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtadumu na kuleta istighfar. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio muongo. Waman asdaqu minallahi qila, ni nani mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ameshahidi hivyo. Ukiondoka leo hapa, ondoka na hili kwamba istighfari ni sababu ya kupata mali, istighfari ni sababu ya Allah kukujalia kupata watoto, istighfari ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuingiza wewe peponi, istighfari ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yetu. Na hapa kuna faida kubwa sana nataka niwapeni ndugu zangu Waislamu, ili uone faida za istighfari, ili uone jinsi gani istighfari faida zake. Muislamu unapoamka asubuhi alafu ukasema maneno haya, ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukalisema neno hili angalau mara 100, kisha baada hapo ukaambatanisha na istighfar, astaghfirullahul azim wa atubu ilayhi, astaghfirullahul azim wa atubu ilayhi. Kama utasema neno hili mara 100, wallahi alazim, toka nyumbani kwako asubuhi, nenda katika kazi zako, nenda katika shughuli zako, nenda katika biashara zako, alafu angalia msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye kaondoka nyumbani akaleta istighfari kwa wingi mara 100 na kadhalika, au chini ya hapo, alafu akatoka akawa anatawakalu ila Allah ala Allah, akawa anatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati anatoka yeye ametoka na istighfar. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurahisishia shughuli zako, anakurahisishia maisha yako, anakurahisishia utafutaji wako kwa mtu kudumu na kuleta istighfari kwa wingi sana. Ndugu zangu Waislamu, tudumu na istighfari inshallah.
Tusisahau sahau sana kila wakati, kila mara Muislam, basi penda sana kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza maisha yetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.